Asante, asante wanazengo na wasalimu wote katika ukuu wa Mwafrika huko kwenu heri. Basi niseme tu ya kwamba huku kwetu ebu heri, bado tunaendelea kuchanja mbuga na uchambuzi wetu katika siasa za ulimwengu wa baba wa kivita na historia ya dunia. Na wasalimu wote tena kwa mara nyingine, lakini niseme tu ya kwamba hakuna mabadiliko makubwa sana kwa ndani ya wiki hii zaidi ya kwamba wanajeshi wengi wa Ukraine wamepoteza maisha yao, wanajeshi wengi sana wa Ukraine wamepoteza maisha yao, sababu sasa hivi kinachofanyika ni kwamba Urusi ameendelea Urusi kuongeza baadhi ya maeneo machache kwa hatua chache hizo, lakini pia Ukraine ameendelea na harakati zake za kutaka eti kujaribu kuyakomboa maeneo yote ambayo yalikuwa yameshachukuliwa yako chini ya mtata mbabe wa kivita jasusi wa zamani mtaalam Vladimir Putin. Lakini hata hivyo kazi kubwa imeonekana ni wazi kwamba ni kama vile anacheza karata dume, ni kama vile anatwanga maji, ni kama vile wanasema Waswahili ya kwamba mchelea mwana mwisho wa siku hulia yeye. Kwa ukiangalia ni wazi kwamba Volodymyr Zelensky yeye kama yeye bado ameendelea kupoteza wanajeshi wake wengi zaidi, kitu ambacho watu wengi wameona kwamba labda huenda angekuwa ni mtu mwenye busara, mtu anayejitambua, labda huenda angekubali tu ya kwamba funika kombe ili mwanaharamu apite. Lakini hata hayo imeonekana kwa kwamba Zelensky ni mtu mwenye roho ngumu, mwenye sio tu mwenye roho ngumu, lakini pia mbishi mtata, lakini mtata mjinga ambaye ameamua kuua watu wake mwenyewe. Lakini kubwa zaidi ni kwamba hiyo siku ya jana sijajua katika mji gani ambapo Ukraine walipiga target yao vibaya, wakajikuta wameua ng'ombe zaidi ya 20, ya kwamba walipiga mahesabu yao vibaya, wanapigana vita vya hovyo hovyo, mwisho wa siku wakajikuta wameua ng'ombe zaidi ya 20 na wengine wengi kujeruhiwa. Unajua anachokifanya sasa Zelensky ni kwamba anajikuta anaua watu wake mwenyewe pasipo yeye kujua, ama kwa kupiga mahesabu vibaya, ama kwa sababu tu ya ugeni wa vita. Waseme tu ya kwamba vita hivi maana ni vita ambavyo viko na madhara makubwa, lakini upande mwingine ni kwamba hakuna mabadiliko mengi sana, ila upande wa Urusi mtata huyu Vladimir Putin anasema kwamba kama mbwai na iwe mbwai, ukimwaga mboga basi wengine wanamwaga na maji tu, sio tu ugali. Ukimwaga mboga watu wanamwaga maji. Na mwisho ni kwamba bomba kubwa la gesi ambalo limekuwa likipeleka gesi nchini Ulaya, hususan nchini Ujerumani, kwa sababu kabla ya vita aseme tu kwamba asilimia 40 ya Ulaya nzima kote walikuwa wanategemea gesi kutoka Urusi. Urusi ndio nchi pekee yenye akiba yenye gesi, achana na akiba, yenye gesi ambayo wataweza wao kutumia kwa kipindi cha miaka 100. Taarifa za Urusi tofauti za Marekani, wao wanasema si wana chakula, lakini ni uongo. Lakini Urusi ni taifa ambalo lina akiba nyingi ya gesi ya uwezo wa kutumia zaidi ya miaka isiyopungua miaka 100 huko mbele. Ukiangalia pia Urusi huyu huyu unaambiwa ana trilioni 48 cubic za gesi ziko bado ambazo ataweza kutumia zaidi ya miaka mingi zaidi huko mbeleni. Huenda pia hawa manyang'au wanataka siku moja waivamie Urusi, wanataka siku moja waegawe Urusi katika vipande vipande, waibe ile gesi kwa faida ya wananchi wao wenyewe. So, utakumbuka kwamba manyang'au ni watu ambao wanakamba wanavutia kwao siku zote, wamekuwa ni wanyonyaji wakubwa, wanyonyaji wakubwa, lakini wamekuwa ni watu ambao wanajenga mataifa yao huku wakiacha mataifa mengine yapo kwenye umaskini mkubwa, na wanaacha, imekuwa ni kawaida yao wao kutengeneza mazingira magumu kwa Waafrika, kutengeneza mazingira magumu Mashariki ya Kati, ingali wao wananufaika pakubwa na gesi na mafuta na rasilimali mbalimbali. Na ndio maana mwisho wa siku nakuta Waafrika wengi tunaishi maisha yale ambayo ni ya michongo michongo, na bahati mbaya sana tuna viongozi ambao pia wameshindwa kuthubutu, wamekuwa ni waoga mno, wamekuwa wakimwogopa mzungu, sijui utafikiri ni nini, wameshindwa kuchukua hatua mbalimbali, na unakuta hata mataifa mengi ya Afrika bado wananchi wao wanaishi au tunaishi katika maisha ya michongo michongo. Na mwisho wa siku tunaingia katika kitu ambacho kinaitwa Tanzania mwaka tozo, Tanzania mwaka tozo. Sasa ukiachia mbali hayo, unakuta bado mtanange unaendelea, bado wanajeshi wazidi kupotea, baadhi ya vijiji na miji inazidi kuchukuliwa, na mji wa Zaporizhzhia, mji wa Zaporizhzhia ambao ndio sehemu pekee ambako kuna vinu.
Kuna vinu vya nyuklia, kuna vinu vikubwa vya nyuklia, kuna viwanda vikubwa, yani sehemu, yani mji wa Zaporizhzhia ambao sasa hivi uko chini ya vikosi vya Urusi ni mji ambao una kiwanda kikubwa cha uranium, kiwanda kikubwa cha kurutubisha madini ya nyuklia na mabomu ya nyuklia cha pili kwa bara la Ulaya. Sehemu yote hiyo sasa hivi iko chini ya mtata wa kivita Urusi, na mchakato ushaanza wa kuunganisha mji huo uwe sehemu ya Urusi. Mambo ni mengi, mambo ni mengi, lakini muda ni mchache. Wenye nguvu wanapigana, ziumiazo ni nyasi. Hasa kipindi hiki ni bado kwamba hakuna mabadiliko makubwa sasa, ila bado watu wanazidi kuuawa. Tumeona jana na juzi waangalizi wa Umoja wa Kimataifa wanaoshughulika na mambo ya mionzi ya nyuklia walienda kutembea, sababu ni kwanza kama wazi kwamba Zelensky alikuwa anashambulia kiwanda hicho. Sasa ukishambulia sehemu ambapo kuna nyuklia, sehemu ambapo kuna urutubishaji, kuna vinu, unategemea nini kama sio majanga na dhara? Hata hivyo ni wazi kwamba bado ni mshike mshike, shika shati pata kuchanika. Lakini unaona kwamba wanasema kwamba mbona Urusi kama vile amekuwa mpole hivi, anamuonea huruma, kwa nini asitumie nguvu kamili, asitumie total war akamuondoa Zelensky pale Kiev? Hapana, hapana, lazima tuende taratibu taratibu sana. Alisema kwamba Putin alisema kwamba hataki kuishi peke yake, anaweza akaigeuza Ulaya kuwa chaka la mbwa mwitu, lakini akasema hataki kuishi peke yake kwa sababu hata yeye pia ni binadamu, tunahitaji watu ili tuishi. Hawezi fanya mashambulizi makubwa makubwa akapiga ama akawa watu hata ambao wale hawana hatia, na kuepuka mambo ya michongo michongo. Ukiangalia baadhi ya mawazo, baadhi ya maoni ya wanazengo mbalimbali wasema ya kwamba kweli NATO ni hatari sana kwa dunia. Ni baadhi ya maoni ya wanazengo kutoka IBM Channel. Anasema kweli NATO ni hatari sana, na ni kweli ni hatari, na NATO ni manyang'au, wamehusika na operation nyingi sana ulimwenguni na wamesababisha mataifa mengi sana kupotea na watu wengi sana kuuawa na ukosefu wa amani. NATO hao, NATO ambao umoja ambao wa manyang'au ulianzishwa mwaka 1949 kwa lengo la kulinda maslahi ya mataifa makubwa ulimwenguni kote. Hiyo ndio lengo kubwa la NATO. Na pia mtu mmoja anasema mimi natokea Afrika Kusini, Marekani ni chanzo cha matatizo yote duniani. Kama hujawajua basi wafuatilie kiundani ndio utawajua vizuri. Huyu ni jamaa wangu mmoja anatoka Afrika Kusini upande wa IBM Channel, anasema kwamba Marekani wao ni chanzo cha matatizo ulimwenguni kote. Uko sawa kabisa, na Marekani ameshavamia mataifa yasiyopungua 85. Atumia principle ya Babylon, principle ya divide and rule, principle ya Kibabylon ya kwamba yani no permanent friend, no permanent enemy, but permanent interest. Always wanaangalia maslahi yao wao binafsi, nyewe wengine mtaishi maisha magumu sana, maisha ya michongo michongo. Huu mwingine anasema kwamba yeye ataisapoti Russian Federation kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Anasema kwa sababu Vladimir Putin ndo only prophet aliyebaki na mkombozi wa watu. Anasema kama vile ilipokuwa kwa JPM, mtaalam John Pombe Joseph Magufuli, huyu aliyekuwa na damu na chembe chembe za Julius Kambarage Nyerere, aliyekuwa anapendekeza na kusisitiza zaidi kujitegemea. Pombe Magufuli anasema kwamba tujitegemee. Tanzania ni tajiri, tujitegemeeni. Na Urusi mpaka leo hii yuko pale alipo, hatingishiki, hayumbi, kwa sababu Urusi ni nchi ambayo inajitegemea katika vitu vyake vingi. Sasa huku Afrika ambao tunategemea wazungu sana, itakula kwetu isipokula kwao. Kuna mwingine anasema kwamba yeye anatokea London, anasema Mpoki ni sawa kabisa, Mpoki uko vizuri, unaupiga mwingi sana, tunakuelewa sana tata, endelea hivyo hivyo, niko London hapa na kupata live bila chenga. Kuna mtaalamu mwingine anasema hata Mama Samia aishawahi kusema sisi tunawapa habari zetu bila kuficha, ila wazungu zao wanachagua habari za kutupa. Ndivyo jinsi ilivyo. Vyombo vya magharibi kuanzia BBC, Al Jazeera, CNN, CNBC, vyombo vya magharibi vyote wanachagua kitu cha kukuambia wewe, lakini ukweli wanaoficha. Watu wengi hawajui ukweli zaidi, kwa sababu lengo la mass media, one of the aim of the preliminary Aims of the mass media, it is to mislead, it is to control the minds of the people. Ni sawa kabisa, ndo lengo la vyombo vya habari ulimwenguni kote vya wakubwa, controlling the minds of the people, controlling the ideas and minds of the people, ili muamini kwamba tunaelekea mbinguni wakati wao wanajenga mbingu ndogo hapa duniani. Mtaalamu wangu mmoja huyo anasema nafurahi uchambuzi wenu mnaosema ni kweli kabisa, tunashukuru mwamba, asante sana. Lengo kubwa nataka watu ishi katika maisha ambayo ni halisi zaidi. Anasema kweli mpo juu, mpo juu sana. Mwingine anasema Mungu ampe nguvu Putin. Kweli Putin ni mwamba ambaye ametufichua, ambaye ametukumbusha mengi ya kwamba kumbe Marekani yeye lengo lao kubwa ni kutaka vita viendelee. Marekani kumbe ndio mfadhili mkubwa, Marekani kumbe ndio mchochezi mkubwa wa migogoro mingi ulimwenguni. Kumbe Marekani ndio mtu ambaye anasababisha, amefanya dunia hii isiwe sehemu salama tena ya kuishi, kwa sababu anaamini katika vita zaidi kuliko suluhisho kwa njia ya kawaida. Marekani wanapenda vita. Unaambiwa ni miaka 16 tu ambayo Marekani hakupigana vita. Miaka yote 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 tangu amekuwa taifa kubwa Marekani amekuwa yuko vitani. Lengo kubwa ni kuepuka kuishi maisha ya mchongo mchongo. Anasema mtaalamu mmoja, anasema asante sana IBM, tumeamka wa Afrika na tuendelee kuamka ili kuepuka maisha ya ovyo ovyo, na tuendelee kuamshana pia ya kwamba tuwe na akili, tusimame, tuangalie, tusianguke, tusitegemee sana wale manyang'ao, kwa sababu watakuja kutua na kutumaliza siku moja. Tuwe makini sana. Anasema mwingine anasema kama na akili sana basi wewe ndio hauna akili, msipende kuongea vitu msivyovijua. Huyu ni mwenzetu pia, ambaye yupo naye, tupo naye huku atufuatilia. Kwa ukiangalia ni wazi kwamba hakuna mabadiliko makubwa sana. Kikubwa zaidi ni kwamba bado vita vinaendelea, lakini pia tumeshuhudia pia kuondoka kwa ndugu yetu, kwa kiongozi wa mwisho wa USSR. Huyu sio mwingine aliyefahamika kama Michael ama Mikhail Gorbachev, rais ambaye alizaliwa mwaka 1931 huko nchini Urusi, rais ambaye aliwahi kuongoza Russian Federation, Umoja wa Soviet kwa kipindi kirefu kidogo, sio sana, lakini pia alikuwa ni mmoja wa kiongozi ambaye wazungu wanasema ndio kiongozi ambaye alifungulia dunia, alifungulia Urusi katika ulimwengu, kiongozi ambaye aliwafanya Warusi wakaanza kuishi huru maisha ya furaha zaidi na kuanza kuzunguka, kwa sababu anasema kwamba, na haya ni maoni ya mwandishi mmoja wa zamani kabisa, mchambuzi huyu na mtaalamu huyu aita Bob Swai. Bob Swai aniambia kwamba Mpoki, hapana, hapana, Michael Gorbachev ndio kiongozi ambaye aliifungulia Urusi. Urusi ilikuwa inateseka mno, uchumi ulikuwa ni wa hovyo mno, hali ilikuwa ni mbaya mno. Gorbachev akaja akaifungulia Urusi, akaitambulisha Urusi kwa dunia, ikaanza kuwa huru, anasema yeye. Lakini sisi wana IBM Channel na wengine wetu tunaamini ya kwamba Gorbachev ndio mtu pekee ambaye alichangia pakubwa kuanguka kwa umoja wa Kisoviet, afu baadaye yeye akaja akajiuzuru. Hata hivyo anasema kwamba sio busara sana katika ukuu wa Mwafrika kumzungumzia mtu ambaye ameaga dunia, lakini pia sio mbaya sana kama alisema mtaalamu mmoja aitwa Tundu Antipas Lissu ya kwamba sio dhambi kuzungumzia mapungufu ya marehemu, sio dhambi kuzungumzia mapungufu ya mtu ambaye alishaga, isipokuwa tunamaanisha kwamba yeye naye pia alikuwa ni binadamu kama binadamu wengine. Kwa hiyo ni kwamba tunamtuhumu ya kwamba Michael Gorbachev alikuwa ni mmoja ya kiongozi wa hovyo kabisa ambaye alishindwa kusimama kidete kutatua changamoto za Urusi, isipokuwa akaamua kuwa kibaraka mtiifu wa wazungu. Kwa hiyo ni moja pia changamoto kubwa, lakini ameaga dunia na viongozi mbalimbali ulimwenguni, sana sana wale wa magharibi ambao ndo walimrubuni huyu bwana akawa kibaraka mjinga, akasababisha kuanguka kwa umoja wa Kisoviet. Wamesema wametoa salamu zao za lambi lambi kama binadamu wengine, kwamba aende akapumzike kwa amani huko aliko. Hata hivyo atazikwa pembeni kabisa makaburi la mke wake ambaye alikufa mwaka 1969, ambaye alidumu naye kwenye ndoa kwa kipindi cha miaka isiyopungua 47. Vijana mpo, dumuni kwenye ndoa zenu na wake zenu, tulizeni. Asante sana, hayo mengine ni mengineyo. Asante sana, ulikuwa nami Mpoki Buya Kamina Mwandagasa. Nikushukuru sana Isa Benson Mwakilembe, Shio the Rich Voice, Wababa wa kivita, ukuu wa Mwafrika, ijue Afrika, ukombozi wa mtu mweusi na historia ya dunia. Asante sana, asante.